Ruth ameona njia anaweza chukua mtoto kwa Ayub ni kuleta ule sponsor wake ambao ni Boniface, ambao ni Zombie, ambao kuna kitambi ya pombe. Hakuja jidai hapa, huyo ni bibi yake, hiyo ni familia yake, ambayo ukiangalia body language ni muongo, hata maneno mwenyewe itoki kwa mdomo. Hakuna kitu ameexplain ya kuonyesha hii family ni yake. Hawa wote ukiangalia hii family ni yao aje, ni come and stay, kwa sababu hakuna mtu yote akona certificate hapo kuonyesha walioana. Hakuna mtu hapo akona proof yote ya kuonyesha familia pande na pande wanajuana, wanaishi pamoja, kwa sababu angeonyesha picha ya mama ya Ruth ikionyeshekana na hao wanawaona au wanajua pamoja. Hawa wote kitu wanafanya short and clear ni uchafu ambao unaita nini? Ukahaba au malaya. Kwa sababu gani? Hawa wako kwa ndoa ambao wanajiita ndoa na haifai iitwe ndoa, wanakosea heshima kitu naita ndoa, wanakosea heshima kitu naita marriage. Wako kitu naita come and stay, kuja tuishi. Wako kitu naita dating, wako kitu inaitwa mpango wa kando. Hawa wote unaona hapa, Ayub na Boniface Zombie Man, kwa sababu wanasema hivi, wako na certificate au wako na kitu ya kuonyesha huyu ni bibi yake na huyu ni bwana yake. Kwa sababu umekaa muda refu na mtu inaonyesha huyu ni bwana yako na huyu ni bibi yako. La hasha. La. Lazima ufanye vitu kisheria. Lazima ufanye vitu mwelekeo mzuri. Kuna culture zetu Kiafrika na kuna religion pia na tuna sheria pia ya nchi. Lazima ufuate vitu. Si mambo unaigiza mambo ya wazungu na kuletea tabu. Unaongeza tabia wazungu na waletea tabu hapa Afrika. Ndio maana Afrika wote kazi yao ni kuramba tu matako ya wazungu. Wanaramba matako ya wazungu kwa sababu ya haya. Kuramba matako ya mzungu si unaramba matako yake by mdomo unaramba hivyo, hapana. Kuramba matako ya mzungu ni kufuata chochote ambao mzungu anafanya. Ikuwe ni mbaya, ikuwe ni yaani unamgiza mzungu. Mzungu amekuletea dating, unafuata hiyo dating. Kichwa zembe hivi tu. Mtumbu amekwambia vaa miniskirt, unavaa miniskirt. Miniskirt. Mtungu amekwambia vaa tumbo cut, unavaa tumbo cut. Mzungu amesema vaa earring kwa masikio kama wewe ni mwanaume unavaa. Kwa sababu gani? Unaramba wazungu matako, yaani unaagiza wazungu. Ndio uonekane wewe ni perfect, ndio uonekane wewe ni sawa. Hii mambo ya mpango wa kando kama stay. Hizi ni tabia za wazungu. Ambao ndio hao wanaume wakubwa hapa unaona Boniface hapa na Ayub wanafanya, wanadai ni bibi yao. Hakuna bibi hapo umeona kisheria. Hakuna bibi hapo umeona kifamilia najua. Hakuna bibi umeona kama kwa religion. Hizi ni kama ni stay. Ni uchafu tu wanatangaza hapa nje. Hata tukisema hivyo, Ayub ndio ako na right kukaa na hii family. Ayub ndio ako na right kurekebisha hii family. Huyu jamaa anajikuja hapa, yeye ametumwa na Ruth. Ruth ameona hii vita hawezi pigana. So ametuma ule jamaa yake alikuwa anamtumianga pesa. Ametuma huyu jamaa yake alikuwa anamnyorosha kama Ayub hayuko. So akuje amfanyie mambo, akuja amtetee. Huyu jamaa anaweza game gani? Kitambi ako nao hivi mpaka nazuia hata blongo yake iwezi onekana. Huyu ndio mwanamke sinalala juu yake ndio anafanya kila kitu, si yeye. Hiyo kitambi anaweza nao game gani? Kitambi ya githeri. Hakuna kitambi kama caretaker. Caretaker kuna kitambi bwana. Na anaongea rude, kuna business kwa sababu umekuja na simu mbili. So ukuja kuonyesha watu ulikuwa unatuma pesa, unaonyesha nani amesema ulikuwa unatuma pesa. Na ulikuwa unatuma pesa kwa Ayub. Si ulikuwa unatuma pesa kwa mwanamke. Wewe ulikuwa sponsor ya Ruth. Na Ruth amekutumia kama toilet paper. Na Ruth alikuwa anatumia wote. Nyinyi wote ulikuwa masponsor. Na nyinyi wote mmeingizwa box. Na nyinyi wote mmechezewa. Ayub wewe, Ruth amekuchezea. Huyu Boniface pia Ruth amemchezea. Alikuwa anakula pesa yako huko na anakula pesa yako huko. So hiyo ndio mwanamke nyinyi mnapigana juu yake. Unashikana mashati hapo. Sasa unapigana juu ya malaya. Wanaume wazima wanapigana juu ya malaya.
Ayub wewe, si unaimbanga mambo ya kwaya, mambo ya kanisa, mambo ya nini? Nimeona YouTube yako. So unakuja kupigana juu ya malaya. Unajua unapigana juu ya mwanamke. Si sister yako, si mama yako. Unapigana juu ya malaya, nyinyi wanaume wakubwa. Unapigana juu ya malaya.
Nyaunyo, nyaunyo, nyaunyo.